Tulikuwa tukijaribu kufika stage ambayo tumefika, lakini thanks God tumefika. Wachezaji wamepambana kadri ya uwezo wao, klabu imepambana kadri ya uwezo wetu na tumefika. Nafikiri huu ni mwanzo, so tuendelee kuwa pamoja. Nafikiri mengi mazuri yanakuja, klabu inakuwa inakomaa na wachezaji wanakuwa wanakomaa, so mengi yanakuja. Naamini kwa siku moja klabu ya Azam FC italeta kombe la Afrika hapa Tanzania.
Mpaka sasa goli la mama limeongeza kitu gani kwa nyinyi wachezaji?
No, bonus yote ni kitu cha muhimu sana kwenye michezo kwa ujumla. So nafikiri bonus anaotoa mama ni inatumotivate sisi sio tu kushinda game, kufunga magoli mengi kadri tunavyoweza, kuweza kukusanya pesa nyingi kadri tunavyoweza pia.
Himidi, unaonekana kuwa mkongwe sana kwenye timu, pengine labda unajisikiaje kuwa miongoni mwa watu ambao wameweka historia ndani ya Azam FC?
Naomba nipe tafsiri ya ukongwe kwanza ili nielewe.
Una muda mrefu kwenye.
Muda mrefu sana mzao.
Okay, nafikiri sio kitu kibaya. Najitunza, nacheza vizuri ndio maana. So nafikiri hata watu wengi nilioanza nao kucheza nao wengine hawachezi kwa sababu nafikiri kwa changamoto moja na mbili, lakini kwa upande wangu najitunza sana, najali sana afya yangu, najali sana career yangu. Nafikiri hiyo ndio siri ya kuwa hapa leo. Yeah.
Matokeo haya ya leo yameleta kitu gani kwa upande wenu hususan kwa mechi ambazo zinazoendelea kuchezwa huko mbele?
No, nafikiri ni hatua moja kuelekea tunapoelekea. So nafikiri chochote kilichotokea leo kinaishia leo, then nafikiri hatua inayokuja sio nyepesi, itazidi kuwa ngumu, so inabidi tufunge mkanda kwenda kupambana na stage inayokuja mbele.
Shukrani sana.
Okay.